Inapokuwa usiku wa kwanza wa Ramadhani, milango ya pepo inafunguliwa. Unajua hapa kuna vitu viwili ndugu zangu, ni lazima mfahamu nyinyi kama Waislamu. Kuna milango ya pepo na kuna aina za pepo. Katika milango ya pepo, mlango ya kwanza Mtume sallam ametaja ni babu sala. Kuna mlango ambao unaitwa mlango wa watu walioswali, na hii ni kwa watu ambao waliosimamisha swala, sio waliswali tu, hao watakuwa na mlango yao khas. Mtume anataja mlango wa pili ni babu jihad, watu waliopigana jihadi. Ndugu zangu, hao watu wana daraja ya juu mbele ya Mungu, ndugu zangu. Kisha inayefuata ni babu sadaqa, waliotoa sadaka kwa wingi, na hii inaingia zaka vile vile. Kisha inayefuata ni babu alhajj, waliokwenda kutekeleza ibada ya hija. Kisha inafuata babu rayyan. Arrayyan ni mlango ya watu waliofunga saumu, wameandaliwa mlango wao khas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atauliza, aina saimun, wako wapi waliofunga saumu? Fadakhalu fa idha dakhalu ughliq falam yadkhul ba'dahum ahad. Hawa watu wote waliofunga saumu wataingia kwenye mlango wa saumu, na baada wao kuingia hii mlango itafungwa na hakuna yeyote ambaye atakayeingia baada yao. Baada ya hapo, mlango ambao unaofuata ni babul iman, na hii ni kwa wale ambao wataingia peponi bila hisabu. Ndugu zangu, kuna watu miongoni mwetu hapa wataingia bila kuhesabiwa, pamoja na kwamba waliwahi kufanya madhambi hapa duniani, kuna kasoro fulani fulani walikuwa nayo, lakini wataingia bila hisabu. Kisha kuna babu dhikri na kuna bab alafina anin nas. Kuna babu ya kuwa mtu ambaye anayemtaja Mungu kwa sana, na dhikri iliyokuwa kubwa kuliko dhikri zote ndugu zangu ni Qur'an. Ni mtu ambaye anajishughulisha kusoma Qur'ani, anahifadhi Qur'ani, anafanya muraja ya Qur'an, anaitafuta maana ya Qur'an. Hakuna dhikri iliyokuwa kubwa kama hilo. Kisha kuna zile adhkaru sabah wal masaa, kisha kuna zile nyiradi za hapa na pale, dua ya hapa na pale. Lakini wale ambao watakaowasemehe wenzao, hawa naye pia wana mlango wao khas, albab alafina anin nas. Lakini kuna aina za pepo ndugu zangu, hizi naye ziko milango, aina za pepo aina nane. Kuna jannatul firdaus, kuna jannatul naim, kuna jannatul adn, kuna jannatul khuld, kuna jannatul mawa, kuna jannatul kasif na kuna darus salam wa darul maqam. Hizi zote ni aina za pepo. Sasa wewe fikiri ndugu yangu, mlango wa pepo unafunguliwa katika mwezi wa Ramadhani. Miezi mingine 11 yote imefungwa milango. Maana yake nafasi yako kuingia peponi ndugu yangu iko mbele yako. Ni wewe ndo ambao utaamua kuingia ama utakataa.